I don't think I'll ever forgive her, Chicha. And like, I don't think I'll ever, even if I forgive her in my heart, because I don't like to keep grudges. I don't think I'll ever in my life associate myself with her again.
Mambo ni mengi guys. Kwa mtandao kunazidi kuchemka. Mmesikia Marylinda ameweza kuapa kuwa hatoweza kumsamehea Nyako, na ikiwa atamsamehea hatoweza kubali kupatana na yeye katika maisha yake, iwe ni kwa mtandao, iwe ni physically. Mpenzi mtazamaji, natumai uko salama, natumai unaendelea vizuri, ila nikuambie, nipe muda wako nikuelezee ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Marylinda na Nyako. Je, ni siri zipi ambazo zimefichika, ambazo zimeelekea haya yote kutendeka katika mtandao? Nisikilize, na unapoendelea kunisikiza, nikuombe tu jambo moja, niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe, kindly subscribe for me. Juzi tuliweza kuona Nyako wakikosana na Marylinda. Chanzo ni kipi? Hebu msikize vile Marylinda anaeleza.
Sasa pia kuna watoto. I curse her today.
Amesema nini? Hebu tuwekee video tujudge.
Sawa, hakuna shida. Nitakuforwardia hiyo video Hana Benta. Usinitusie mtoto. I have a right to choose who to play with.
Yes. Marylinda anasema kuwa aliweza kukataa wasiweze kucheza match pale TikTok na Nyako. Vile mnajua hawa watu wote ni watu wa mtandao, ni watu wa kucheza cheza match pale TikTok, ndiposa wakapata kile ambacho wanataka, pesa kidogo, wanacheza match pale. Lakini Marylinda anaeleza kuwa alipokutana na Nyako na Nyako alikuwa anataka waweze kucheza na yeye, Marylinda akakataa na akadrop hiyo match, na hapo ndipo vita ilianzia. Tuliweza kusikia Nyako akiongea kwa uchungu sana na akiongea kwa ukali sana kuhusu mtoto wa Marylinda. Hebu msikize.
My thousand girl, wachana na mambo ya tap tap. Go and take care of your child. Nitakucharaza ushike adabu. Silete ujinga, tunaniambia nimekutukania mtoto saa ngapi? Guys, we are parents. Let us fact ni fact. Si ati ninachukia Mary, but nimepata na video she's already cursing me ati nimetukana mtoto. Mimi sijatukana mtoto ya Mary. I made that video and I showed the crowd, angalieni hii video. What do you say about it? Nobody commented. Hakuna, including me. Nampata akinicharaza nimetukana mtoto saa ngapi? Sasa nimejitokeza, wacha nitoe maoni. Maoni ni ya kwamba mtoto ako na kichwa mzito kushinda mwili mzima, na huyo mtoto alikunywa maji wakati wa pregnancy. And if Marylinda does not care, she's going to deal with a long, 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 long term problem. She better take care of it now.
Ati mtoto alikunywa. Guys, I'm sorry to laugh, oh, but ati mtoto alikunywa maji.
Thank you.
Maji TikTok.
Alikunywa maji, alikunywa maji because the mother never cared to wake up. Hata saa zile anaambiwa tap tap, afanye hata A B C D hivyo, afanye exercise, abebe mguu juu. Yeye alikaa tu hapo akingoja big gifter, big gifter, big gifter, big gifter. The bank account is fat. We can make clothes for going on Sunday to dance for the Lord. But they don't care about the baby, baby even now. Si wanapatanga wafanyikazi wakitoroka. Ama we msitoke na mimi. Now Mary can curse me. Now you are free to curse me. Go and curse me. Mimi unafikiri ninakuogopa? Ati juu ulini drop kwa game. Ulini drop kwa game, so what?
Yes. Hayo ndiyo ambayo Nyako aliweza kuzungumza kumuhusu yule mtoto Tais wa Marylinda. Sijui kama unajua vizuri Marylinda na mtoto wake na kila ambacho kinaendelea, maana hii si mara ya kwanza tumeweza kuona huyu mtoto akiweza kuzungumziwa katika mtandao kuhusu afya yake, kuhusu The way he is growing. Tuliweza kuona akiwa around 5 months watu wakisema, oh, huyu mtoto angekuwa ashakaa, oh, mtoto angekuwa ashatambaa. Mambo ilikuwa mengi, ilianza na mapema sana. Mtoto akaturn 1 year, mtoto hajatembea bado. Mambo ikachemka tena kwa mtandao, watu wakazungumza, huyo mtoto angekuwa ametembea, mtoto angekuwa amefanya nini, mtoto angekuwa ameongea, mtoto, mambo ikakuwa mengi sana. Ila tu kabla hata niendelee kukuelezea, mpenzi mtazamaji, sijui wewe unajua aje haya mambo ya Marylinda na mtoto wake, ama kulingana na wewe na hicho ambacho Nyako amekizungumza, je, ni kweli wewe unakiona vipi? Hebu niandikie hapo kwa comment section ninapoendelea kukuelezea kila ambacho kinaendelea. Baada ya Nyako kuzungumza hayo yote, tuliweza kuona TikTokers wengi sana wakiweza kutokea, wengine wakasupport Nyako, wengine wakasupport Marylinda, maana Marylinda alikuwa anasimama na msimamo wake wa kitambo kuwa mtoto ni wake, mtoto ako sawa, it's only a normal delay ambayo mtoto ako nayo. Ila mmemsikia Nyako vile ambavyo amesema, vile ambavyo ameeleza, na amemwambia kuwa awachane na tap tap pale TikTok, akapeleke mtoto hospitali, kwa sababu vile inaonekana huyu mtoto ako na shida. That's according to Nyako. Na tukaona Collins Omondi akimsupport. Hebu msikize.
So Nyako aliambia Marylinda ampeleke mtoto wake hospitalini aangaliwe shida inaweza kuwa ni nini. I support Nyako. No matter how harsh or how bitter Nyako was while passing the message, Marylinda focused on the message. Sawa sawa. Nyako is an old mother. She knows maybe a child will, like my mother. My mother akiangalia kijana yangu atakwambia huyu Kolo mtoto ni mgonjwa. Just by the look. Okay? So maybe Nyako had seen something that sisi hatukuona. So Marylinda, please, we are so sorry that it happened online because mtoto ulileta online, but also focus on the message. Okay? Ignore other bitterness and rumors and abuses. Focus on the message. Kama hujapeleka mtoto hospitalini, peleka mtoto hospitalini akaangaliwe. Nyako might be true or any other person who had previously said the same anaweza kuwa ako sawa. So peleka mtoto hospitalini aangaliwe. We are supporting you and we love you. We love your child, we love your kid. We've been following him and everything. Itakuwa poa. Sawa sawa. Anyway, hapo kwa Spider-Man ndio sikuelewa.
Yes, hivyo ndivyo aliweza kusema. Akasema kuwa mtoto ni mgonjwa, mtoto hayuko sawa. Lakini tunaiona familia ya Marylinda, ambapo ni familia ya Marylinda na Love, wakiendelea kusisitiza na kusema kuwa mtoto wao ako salama, mtoto wao ako sawa. Na hizi ni vita ambavyo vinaendelea na tumewaona TikToker wengi sana wakiingilia kati, ambapo kila mmoja ameweza kutoa maoni yake kuhusu hali ya huyu mtoto. Sijui wewe una maoni gani? Maana katika pitapita zangu hata kwa comment section niliweza kuona watu wengi sana wakiside na Nyako, wakisema kuwa Marylinda, hebu sikiza, hata kama Nyako aliongea na ukali na uchungu, kila ambacho anakiongea kiko na point na ni cha maana. Hebu niandikie hapo comment section, which kind of advice are you going to give Marylinda kulingana na mtoto wake? Wewe utamwambia kipi? Je, utamwambia asikie kila ambacho Nyako alimwambia ama utamwambia aendelee kusimama na msimamo wake kuwa mtoto wao ako salama?